Utamu na sisi tumejilia kwa sababu tuna goli moja kakalia kashaanza kula Pacome amewajaza Simba hoitwaba mara sita mfululizo, si tuna wakanda wao, usiweke kiulizo, Yanga ndio baba lao.
Tuna hamu kula ndimu mabani ulizo
Msimu ndo kwanza mwanzo tumeshapita na ngao, kama uwapendi makolo tuwazome kidogo. Au asikiza Dr. Mo. Aktasa, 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 aktasa.
Viongozi wanajua hayo unayopitia, viongozi wako wanajua.
Ila mimi naomba niseme kitu kimoja. Goli kabla hujamaliza. Dr. Mo, wewe ni shabiki kweli wa mpira. Ila nikwambie katika kutafuta haki kuna magumu sana kwenye kupita. Katika kutafuta haki kuna magumu sana. Ila upo njia sahihi. Kwangu mimi upo njia sahihi. Jikaze, anayeshinda anapitia changamoto. Uchukue hivi hivi. Tumekosa makombe ndio maana sasa hivi tunachukua.
Na senyewe kulinda huu ushindi, nyinyi msitufunge, tunatumia nguvu kubwa kweli kweli.
Sasa aktasa!
Kwa hiyo kaeni macho. Asa.
Aktasa!
Na akili timamu, si ndio?
Sawa.
Huyo mtu ameshahidi mara ya kwanza, tumeenda na gari akakimbia akatuomba msamaha. Hii mara ya pili mfanye kweli. Haiwezekani mtu anaahidi mwanae, anaahidi mwanamke. Yani kitendo cha kumwahidi mwanamke mara ya pili, tafsiri yake maana yake anafanyaje? Anazalisha mpaka wanawake, si ndio?
Sawa sawa,
Na nyie wanawake na nyie ndugu zangu ambao waandishi wa habari ambao na post hivyo vitu, si ndio? Mkanyeni, si ndio? Hiyo sio jambo zuri, lakini wananchi mtaamua wenyewe, kwa sababu si ameahidi mwenyewe.
Tunaenda kumchukua.
Kesho mnaenda kesho, eh?
Tunaenda kumchukua. Tunaenda kumchukua. Kesho.
Shukrani pekee. Nashukuru waandishi wa habari. Leo nimezungumza kwa mara ya kwanza.
Ndio, tangu wewe.
Karibia miezi mitatu sijazungumza, si ndio? Lakini tupeane maarifa ambayo yatatusaidia sisi wote waandishi wa habari. Ndugu yangu wewe Kachenjere, Fei mwanangu, kuna mtu anaitwa Deus Kaisile kutoka Geita ameniambia Yanga ikishinda ananipa milioni 5.
Jenjere, Fei.
Kwa ndala laki moja, ndala laki moja, kamera laki moja moja, si ndio? Tutampigia simu atupe hela yetu, si ndio?
Hela yetu.
Kwa sababu ahadi ni deni.
Ndio.
Hilo la kwanza. Lakini ya pili, tunazungumza kiufundi zaidi. Umeona mbinu ambazo ametumia Romain Folz. Inawezekana watu nyie hamfuatilii mpira, inawezekana mnataka eh?
Hapo ndio wanapotaka mimi.
Romain Folz ni ana umri wa miaka 36. Kazaliwa tarehe 28 Juni mwaka 1990. Ana miaka 36. Si ndio? Fadlu akiwa na miaka 36 hakuwahi kushinda kikombe. Fadlu akiwa na miaka 36 acheza mpira, huyu jamaa ni kocha. Umeelewa? Ibenge ana miaka 63, amezaliwa 1958. Akiwa na miaka 36, Ibenge hajawahi kufanya mambo amefanya Romain Folz. Kasi yake ni nini? Akiwa na miaka 36 ameweka historia duniani. Amechukua Lion Sport, amechukua na ngao ya jamii. Ndani ya msimu huu ana vikombe viwili. Nyie mniambie mimi kocha gani Afrika na dunia ndani ya msimu huu ana vikombe viwili zaidi ya Romain Folz? Swali kwako wewe.
Hakuna.
Hakuna. Tukisema Fadlu ana kila sababu kujifunza kwa Romain Folz, kwa sababu Romain Folz ameanza kufundisha timu 2017, timu ya senior timu. Huyu Fadlu amefundisha 2017 timu ya vijana, si ndio? Umeelewa sijui? Lakini Romain Folz amethibitisha kwa vitendo. Fadlu alizungumza na vyombo vya habari akasema Yanga na pale atakuja kuna mechi kama waoga kwa sababu ana kocha mpya. Nyie waandishi wa habari mkakaa kimya mkashindwa kumwambia. Hamidu akiwa kocha mkuu wa Yanga Hamidu msimu uliopita, si ndio? Amekuja katika dirisha dogo katika mechi ya Simba akampiga bao mbili. Uongo kweli? Ni nani aliyemwambia duniani ukiwa kocha mpya huwezi kupata ushindi? Kwa Fadlu amejitengenezea fear of noun kwa vitu ambavyo uoga ambao haupo duniani, na huo ujinga ambao ametengeneza Fadlu kwa mashabiki wake ndio wamekuja nao kichwani wakiamini kama Yanga na kocha mpya. Tafsiri sio kweli. Yanga pamoja na kocha mpya, wachezaji ambao msimu uliopita ndio wale 90% ambao wamebaki. Kwa maana yake leo amefungwa. Lakini jambo la pili natakiwa uelewe, na hii itakuwa ni homework kwako wewe.
Pita kabisa nyuma. Kalia hapa peke yako, pita nyuma huko Singano.
Au kushikilie Simama hapa.
Singano, Singano relax,
Relax mwandishi, relax,
Simama hapo.
Singano umekuja Singano.
relax, relax. Relax, relax, relax.
Tukubaliane nyie. Na nyie nataka tusaidie.
Ndio.
Duniani kuna dabi gani? Zimeenda dabi mara 6 mfululizo. Ndani ya dakika 90 mtu kafungwa. Akupata matokeo. Yaani Simba ameweka rekodi duniani. Sio dabi hii. Ndani ya mechi 6 mfululizo, ndani ya dakika 90 amekufa. Leo hii tunazungumza Madrid amekutana na Barcelona katika mechi 3, mechi 4 amekutana katika penalty. Kwa Simba ameingia katika kitabu cha duniani, cha rekodi duniani. Ni timu ambayo imeenda mechi 6 ndani ya dakika 90 amefungwa zote.
Sio dakika 120. Unaelewa sijui?
Dakika 90.
Hakuna timu yoyote duniani zaidi ya Simba ambayo imeweka rekodi hiyo.
Ila adhirisha Yanga ni bora.
Sio lazimisha sasa inahitaji elimu hapo. Yaani mtu mechi 6 kafungwa ndani ya dakika 90, sio dakika 120. Tafsiri yake maana yake Yanga ni bora kuliko chochote. Jambo la pili, tuzungumze ubora wa kocha. Jambo la tatu, tumesema Yanga ndio timu bora ya karne msimu huu kwa sababu ina vikombe viwili. Tuambie timu gani duniani msimu huu ambao umeanza na vikombe viwili zaidi ya Yanga? Kwa tafsiri yake maana yake Yanga ni bora kuliko timu yoyote. Lakini jambo la kubwa kuliko lote, na hivi mashabiki wa Yanga na chama ya Yanga lazima mtambue. Walimzungumza kuhusu Babla, uko na hoji watu.
Barbara Gonzalez of course.
Umezungumza kuhusu Swedi Nkwabi, Magoli, si ndio?
Magoli.
Na juzi alikuwepo na Mo, si ndio? Viongozi hao wote wamekuwepo katika benchi, katika kamati ya ufundi yao, wamepigwa na mwanaume mmoja tu, Engineer Hersi. Piga makofi kwa engineer. Piga makofi. Yaani Babla amekuja amepasuliwa. Magoli amekuja amepasuliwa. Mo amekuja amepasuliwa. Sikiliza, tunasema Azim amekuja amepasuliwa. Tukisema Afrika ilivyoamua kumchagua mwenyekiti wa vilabu vyote Engineer Hersi Said, walijua ubora wake na maarifa yake. Yaani huyu mwamba mmoja amewasulubu hawa wengine wote. Tukisema engineer ndio kiongozi bora wa mpira Afrika kwa sasa kuliko kiongozi wote, tunakosea?
Ukosei, ukosei mwalimu.
Mnakosea?
Mwalimu ukosei.
Kwa sababu chini ya utawala wake ya miaka 4 Yanga amechukua karibia vikombe 16. Hakuna rais yoyote, kiongozi yoyote wa Afrika ndani ya miaka 4 katika utawala wake kachukua vikombe 16 zaidi ya Engineer Hersi Said. Ndio maana tukasema hawa CAF walivyomteua kuwa mwenyekiti wa vilabu vyote waliona huo ubora wa huyu President Engineer Hersi Said, mwenyekiti wa vilabu vyote, kwa ameonyesha kwa vitendo, na leo ametoa somo la kutosha kwa mimi ni kiongozi bora, hata nikimbadilisha nani yoyote akija utapigwa. Lakini jambo kubwa imekuja slogan ya piga kichwani, yaani maana yake piga kichwani ukaulize leo walivyopigwa wanajisikiaje? Tulipiga kwenye mshono, tulipiga kwenye vidonda. Leo tukasema lazima medula oblongata ni lazima tuisambaratishe, na tumesambaratisha kweli kweli. Leo kila mmoja analalamika pale. Umemsikia kuna mtu analalamikia Mangungu?
Kelele zimerudi huku.
Kelele zimerudi, mmetani on kelele.
Haujajibu, no. Haujajibu swali. Kelele za msimu ulikuwa unapita, walikuwa wanasema mbaya Mangungu, si ndio?
Ni sahihi. Ni sahihi.
Leo umesikia kuna mtu amesema mbaya Mangungu?
Wamesema ndani.
Wamerudi tena kwa viongozi.
Kwa Mangungu hawajamtaja Mangungu.
Wamerudi tena kwa viongozi.
So acha kwa viongozi, hawezi kumtaja Mangungu kwa sababu kuna mwenyekiti ambao ni nani? Ni Magoli, na wanamuogopa. Kwa tafsiri Mangungu ilikuwa ni kama kivuli, na tafsiri ya kama yake alikuwa anampa mzigo ambao sio kweli. Leo Babu amekuja amepasuliwa, leo Mangungu amekuja amepasuliwa, Magoli amepasuliwa, Mo amepasuliwa, Hazim amepasuliwa na mwamba Engineer Hersi Said.